بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, nadhani tokea jana na kabla ya jana tumekuwa tukipokea maelekezo, taarifa, miongozo kuhusiana na daura hii al-ilmiya katika mkoa huu wa Moshi, katika markazi hii kongwe, haya wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi. Jazakallah khair. Katika markazi hii kongwe, miongoni mwa marakiz za ahli sunnati wal jamaa salafiyin katika nchi hii ya Tanzania bara na visiwani, ni katika vituo ambavyo vilitangulia, na hii ni fadhili ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfadhilisha katika waja wake anayemtaka. La shaka kwamba hii si daura ya kwanza katika markazi hii, lakini mara hii ikatokezea kama kwamba ni daura ya kwanza kwa sababu ya inqitaa ya mikusanyiko kama hii katika nchi yetu, bali katika dunia, kwa sababu ya janga kubwa ambalo liliingia duniani la maradhi ya COVID-19. Alhamdulillah, Allah kwa rehema zake akalitoa janga hili, likaja likaondoka, tukiwa sisi wengi wetu tukiwa tumebakishwa salama, alhamdulillah, hatukusibiwa, na wale ambao walisibiwa basi pia Allah katika masalaf, kwa wale ambao tumepata taarifa zao basi walipata shifa ya haraka sana, alhamdulillah. Kwa hiyo kwa sababu ya janga hilo ikawa daura hizi hazifanyiki, zimesimama kwa sababu ya zuio la watu kukusanyika kwa wingi sehemu moja kwa tahadhari ya maradhi yale. Lakini pia Ukiisifia dawa basi pia kumbuka na maradhi ambayo yalitokezea, ndipo ambapo utapata kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala katika dawa ile ambayo imekuponya katika maradhi yaliyokusibu. Na sisi katika nchi yetu ya Tanzania tulipatwa na maradhi zaidi ya yale ya corona, ambayo yalikuwa ni sababu ya kutokukusanyika kwa ukubwa kama huu kwa mahaba na mapenzi na umoja wetu, kwa sababu ya mtihani ambao Allah aliweka katika nchi yetu. Lakini alhamdulillah Allah nao pamoja na kuchukua muda mrefu, lakini mwishowe ukawa umeondoka na kuwarejesha masalaf, walimu na mashekhe na maduati. Kwa sababu ya mtihani huo walikuwa katika pande mbili tofauti, ila kwa fadhili ya Allah na hisani yake tukarejeshwa baada ya tiba ambayo imeondosha maradhi yale, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala asiarejeshe tena maradhi kama yale yakatufarakanisha masalafi. Na ikiwa imeshapita kwenye makadirio ya Allah kuja tena, basi yeye ni mepesi na ambayo atapata tiba ya haraka. Leo au muda huu ni muda wa tunaanza kwa kalima ya ufunguzi. Kalima ya ufunguzi ambayo itakuwa ni mihadhara itakayotolewa na mashekhe tofauti. Mimi kazi yangu ni kuwapangilia hawa mashekhe zetu na kuwakaribisha hapa na kuwakumbusha kwamba muda sasa umekaribia kumalizika au umeshavuka, na kuiongoza semina hii kama vile ambavyo tumeipangilia. Tumuomba Allah atuwezeshe kwa mashirikiano baina yetu, kila mmoja katika nafasi ambayo amekalifishwa kuisimamia. Ila wajibu wa kuisimamia ni wajibu kwetu sisi sote, kila mmoja kwa nafasi yake, mwenyeji na mgeni ajione kwamba ana nafasi ya kuisimamia semina hii ili ifane na iwafikiane na ile miongozo ambayo tumeiweka, na kubwa ile faida na matarajio yapatikane ya kuiweka semina hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tutaanza ratiba yetu kwa muhadhara wa kwanza ambao utahudhurishwa au utatolewa na shekhe wetu katika mashekhe wa kisalafi ambaye kunia yake ni Abu Hashim. Jina lake ni Abdul Qadir ibn Hashim ibn Abdul Qadir Al-Musawa, hafidhahu Allah ta'ala. Na alhamdulillah amefika tayari, yupo, na la shaka maandalizi yako vizuri. Tumuomba Allah subhana amwafikishe na ampe siha na nguvu na ampe umri mrefu wenye kheri na taa, ili aendelee kutulea na kutusimamia vijana wake, kwa sababu kati yetu sisi wapo ambao walingana kuwa ni wajukuu zake, na wengine ni watoto wake, na wengine ni ndugu zake, na wengine wanalingana katika umri. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kama vile mapacha wake vile, ila Allah akaikamiza baina yao kwamba yeye ni katika walimu wetu wakongwe na mashekhe zetu ambao wamesimama kisawasawa kusimamia nashat na dawa hii katika kila eneo, na tutaangalia urahisi wake Allah kumrahisisha kutoka Kenya hadi hapa Kwa kuanza kalima ya mwanzo wa ufunguzi katika daura yetu hii. Kwa hiyo nimkaribishe Sheikh Abu Hashim hafidhahullah taala kuanza muhadhara wake.